Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimia mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, na tunamshukuru Mungu kutupa siku ya leo, siku ya Jumatatu ya mwezi huu wa 4 mwaka huu 2023 tarehe 10, siku ambayo tunasherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama Jumatatu ya Pasaka. Ninakutakia Pasaka njema na ninaamini kwamba umekuwa na Pasaka ya baraka, Pasaka ambayo imekufungua, Pasaka ambayo imekuwa hatua nyingine tena. Kama ilivyo ada ya kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle kwamba tunaamka asubuhi na Bwana. Na siku ya leo tunalo neno ambalo Roho Mtakatifu anataka kutufundisha, Roho Mtakatifu anataka kutukumbusha, Roho Mtakatifu anataka kutuelekeza ili tuweze kuwa wakamilifu kama Kristo anavyotaka tuwe. Na kama ilivyo mwezi huu wetu wa 4 tunajifunza kwa habari ya msamaha na ukombozi au ukombozi na msamaha, basi neno letu la leo litakuwa linakwenda kwenye kichwa cha somo ambacho kinasema toba ya kweli. Toba ya kweli. Na ninaomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kusoma maneno ya asubuhi ya leo, maneno ya Mungu, na tutaanza na kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 10. Yohana, waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango ule wa kwanza, mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 10, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mstari wa 10 anasema, tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kutupa siku njema, kutukirimia uhai na wakati mwingine tena wa kuishi katika ulimwengu huu, tukiwa katika kusudi lako, tukiwa katika mapenzi yako na tukiwa katika mpango wako mkamilifu. Asante kwa ajili ya neno hili na wakati huu mzuri ambao Mungu unatupa kusema nasi. Nami Mungu ninajisalimisha chini ya mikono yako kwamba Bwana ukanitumie kama utakavyo wewe. Sina neno la kusema na watu uliowaumba kwa mfano wako Bwana. Sijui shida zao wala matatizo yao Jehova, lakini wewe uwajuae, na wewe ambaye huwa unatumia vyombo dhaifu kwa ajili ya kufikisha ujumbe, ninaomba Bwana unitumie kama utakavyo wewe. Ninaomba Bwana unitakase kinywa changu na maneno ya kinywa changu Bwana yakapate kutoka kwako mbinguni na kuwafikia watu wako kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa ajili ya somo hili e Jehova, maana lipo kusudi na upo mpango kwa ajili yangu na kwa ajili ya wasikilizaji. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajiacha mikononi mwako, tukiamini utasema pamoja nasi Bwana, nasi tutakwenda kupona. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako takatifu. Amen. Amen. Kwanza nitangulize shukrani nyingi kwa ajili ya Mungu ambaye ametupa siku hii ya leo. Mungu ni mwema, Mungu ni wa baraka, Mungu uzima wetu, Mungu kila kitu katika maisha yetu. Ninamshukuru Mungu hata kwa ajili yako wewe binafsi ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, niko chini ya kanisa la Victory Christian Center Tabernacle, kanisa ambalo liko Mbezi A, Mbezi Beach A, chini ya mchungaji wetu kiongozi, mchungaji Dr. Huruma Nkone. Huyo ndio kiongozi ambaye amepewa madhabahu wakisaidiana kwa karibu sana na mama yetu mchungaji Joyce Nkone. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa nimshukuru sana mchungaji kunipa nafasi mimi binafsi kusimama siku hii ya leo, lakini pia kutupa nafasi watendaji wa kanisa na watu mbalimbali wa kanisa ambao wanawafundisha, ambao wanawaombea, ambao wanawachunga, na kile ambacho Bwana anawapa na kuwafundisha watoto wao, basi wanawaruhusu kusimama katika madhabahu hata kama Kunaweza kuwa na udhaifu kidogo na uchanga kidogo, lakini ndivyo baba mwema na mama mwema anavyotaka watoto wakue. Kwa hiyo ninayo heshima mbele za Mungu kumshukuru sana mchungaji wangu na kiongozi wangu Dr. Huruma Nkone kwa ajili ya kutupa nafasi siku zote, lakini pia kunipa nafasi siku hii ya leo. Lakini pia nikushukuru wewe msikilizaji wangu ambaye umeacha mambo yako yote ukaona kwamba umsikilize Mungu kupitia huduma hii ya kanisa letu la Victory Christian Center Tabernacle. Karibu sana na Mungu akubariki. Tumesoma waraka wa kwanza wa Mtume Yohana, huyu mzee wetu Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na waraka huu na maneno haya niliyoyasoma, ambayo kuanzia mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 11, ni Yohana anawaandikia kanisa. Yohana anawaandikia Wakristo. Yohana anawaandikia watu ambao wamemjua Yesu Kristo kuwa ni Mwokozi wa maisha yao. Lakini anasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Kwa hiyo hawa ni Wakristo, watu waliookoka, watu walioko kanisani, watu wanaohudumu kama mimi na wewe. Lakini anasema tunaposema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe. Na hapa anaongelea kwamba dhambi kama kanuni katika asili ya mwanadamu, kwamba mwanadamu amezaliwa na dhambi. Na mzee Yohana alikuwa hapa anapingana na mafundisho potofu ambayo yalikuwa yameingia kupitia kanisa, kwamba watu wakishaokoka, watu wakishamjua Yesu Kristo, basi wanabweteka kuishi katika neema na kuishi maisha mengine yote kama watakavyo, kwa sababu neema imewafunika. Lakini hapa mzee Yohana anasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Kwa hiyo anataka kusema kweli ni kitu gani? Kwamba kweli ni pale tunapoziungama dhambi zetu, kwa sababu yeye Mungu atatusamehe. Na mstari wa 10 tena anasema lingine, anasema tukisema kwamba hatukutenda dhambi, kwamba sisi tu watakatifu, sisi tu wakamilifu. Ni kweli sisi tu watakatifu, tumetakaswa. Lakini kama tukisema kwamba sisi hatukutenda dhambi, basi tunamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kwa sababu Yesu Kristo alishuka kutoka mbinguni ili aishughulikie dhambi ambayo ilimtenganisha mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo ili aweze kutuleta kwa Baba yake mtakatifu, ili aweze kutusogeza kwa Baba yake mtakatifu, Yesu alishuka kwa sababu mwanadamu alikuwa ni muasi, mwanadamu alikuwa ni mtenda dhambi, mwanadamu alikuwa amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na ndio maana Yohana anasema kwamba kila mwanadamu ametenda dhambi. Mimi na wewe tumetenda dhambi. Mimi nimetenda dhambi, wewe umetenda dhambi. Lakini anasema kwamba na tukisema kwamba hatujafanya dhambi, basi tunamfanya yeye aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu, basi labda hakuja kufanya jambo lolote, lakini ni kwamba alikuja kuishughulikia dhambi. Kwa hiyo Yohana anapingana na wale wanaosisitiza kwamba dhambi haipo kwa kanuni au nguvu katika asili ya binadamu. Anapingana na wale wanaosema kuwa matendo yao maovu si dhambi. Na haya yanatutokea hata sasa. Uzushi huo pia uko hata katika karne, katika kizazi chetu cha sasa, kwamba watu tunafanya dhambi, watu tunatenda maovu, halafu tunasema hii sisi tumeamua tusiite dhambi. Mtu anasema uongo, anasema uongo sasa hivi ni kawaida tu, kwa sababu tumeamua kwamba uongo mdogo mdogo, uongo ili kujitetea, au kuiba ili kujitetea, kufanya zinaa ili kwa sababu ya mwili unavyotaka, basi si dhambi. Paulo Mtume Yohana anasema hapana, huo ni uzushi, hizo ni dhambi. Ukweli ni kwamba hizo ni dhambi. Lakini tumehalalisha pia kwa sababu tumefikiria kwamba inawezekana kuna dhambi zinatendeka kama matokeo au sababu zilizokwisha kupangwa au kuamriwa kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Au mwanadamu anapozaliwa kisaikolojia ameshakuwa tuned kwamba awe mtu wa namna fulani, awe mwizi, awe muongo, au kwa sababu amezaliwa na ukoo fulani, amezaliwa na wazazi fulani, amezaliwa na walevi, basi anaweza kuwa mlevi, amezaliwa na wezi, basi anaweza kuwa mwizi. Na huyo mtu anajitetea, anasema bwana, mimi ni kwa sababu ya wazazi wangu, mimi kwa sababu ya ukoo wangu, mimi kwa sababu ya kabila langu. Lakini hapa tunataka kusema dhambi ni Dhambi wala dhambi haiwezi kuhalalishwa kwa sababu ya saikolojia yako. Dhambi haiwezi kuhalalishwa kwa sababu ya background yako. Dhambi haiwezi kuhalalishwa kwa sababu ya mazingira unayoyaishi. Dhambi ni lazima tuitwe ni dhambi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni chukizo kwa Mungu. Na tunapofanya dhambi, tunapofanya uasi, tunapofanya machukizo kwa Mungu, tunatenganishwa na Mungu, tunakosa utukufu na Mungu, tunakosa ushirikiano na Mungu. Tuna mifano mingi ambayo Wakristo pia wamehalalisha dhambi kwa sababu ya mazingira waliokuwa wanaishi nayo, au kwa sababu ya ugumu wa maisha, au kwa sababu ya mitazamo ya watu wengi ambao wanaona kwamba uasi wa aina fulani unakubalika. Kwa mfano, inaweza kuwa ni wanandoa wamekosa uaminifu kwa wenzi wao kwa sababu ulimwengu na desturi za makabila na jinsi maisha yalivyo yanakiri kuwa kuishi kwa uaminifu kwa mke au mume wako mmoja si rahisi. Kwa hiyo wewe kuchepuka, wewe kuwa na mahusiano na mtu mwingine, wewe kuwasiliana na watu wengine kwa mambo ambayo inawezekana yasingewezekana kuwasiliana na mume wako na mke wako, unaona kwamba wewe ni sawa. Hiyo hapana, hiyo ni dhambi, huo ni uasi. Vijana wanapooana, mahusiano kwao wanaona kwamba ni halali kuanza maisha kama ya ndoa, ili mradi labda wamekwisha kutangaza kanisani, ili mradi labda mahari imesha kutolewa, ili mradi labda wameshatangaza hata tangazo la ndoa, lakini bado ile ndoa takatifu mbele ya madhabahu ya Mungu haijafanyika. Na unakuta vijana hao wanahalalisha, anaona kwamba huyu mimi ni mume wangu tayari, huyu ni mke wangu tayari, kwa sababu tumechumbiana, au kwa sababu mahari imekwisha kutolewa, au kwa sababu tangazo limetangazwa kanisani, au kwa sababu tunajua kwamba tumeambiwa sisi ni wachumba. Bado dhambi ya zinaa itabakia pale pale kwamba hiyo ni dhambi, hiyo ni uasi, hilo ni kosa mbele za Mungu. Lakini inawezekana maisha yamekuwa magumu na hata kupata kazi maofisini sio rahisi, mpaka uwe na connection, lazima uwe na godfather. Kwa hiyo mtu anapokuambia toa rushwa, toa fedha, toa hongo, toa labda mabinti, jitoa mwili wako, anasema sasa ningefanyeje? Nilikuwa na shida, nilikuwa sina kazi, nilikuwa sina gauni, nilikuwa sina nyumba, hela ya kulipa nyumba. Kwa hiyo nikaona nifanye tendo hilo. Kwa hiyo sio dhambi kwa sababu nilikuwa ninajisaidia. Ninaomba tu nikwambie mpendwa wangu, hiyo ni dhambi. Tukisema kwamba hatuna dhambi, anasema tunajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Inawezekana tunadanganya kwa sababu zozote zile. Inawezekana tumetoa ujauzito kwa sababu nilianguka dhambini nikapata ujauzito, kwa sababu sasa sina baba wa kutunza huyu mtoto, sina nyumbani, nitakataliwa, jamii itanikataa, ninaamua kuua. Ninaacha kujua kwamba amri ya 5 inasema kwamba usiue, na kama nimeua kiumbe kilichoko ndani ya tumbo langu bado inabaki kuwa ni dhambi na ile damu itanitaka. Uasherati. Mambo haya huwatokea watu wengi ambao wengine wanadai kuwa ni Wakristo, wengine wanadai kwamba wameokoka, wengine wanadai kwamba ni wana VCCT, wengine wanadai kwamba wao ni Wapentekosti, wengine wanasema kwamba wamezaliwa mara ya pili, lakini bado wanatenda dhambi. Sasa tukifikiri hayo kwamba hiyo dhambi labda ni ndogo ndogo, dhambi au ni kubwa kubwa, au dhambi haionekani, au dhambi ni ya kificho, au dhambi mchungaji hajui, au dhambi kiongozi wangu hafahamu, neno la Mungu linasema tunajidanganya wenyewe na kweli haimo mwetu. Kwa hiyo tunajifunza leo kwa habari ya toba ya kweli. Lakini tukumbuke pia tunapojifunza habari ya toba ya kweli, Ibilisi anatufanya tuone faida ya kutenda dhambi kwa sababu ya marupurupu madogo madogo tunayoyapata tukiwa hapa duniani kwa muda mfupi ule. Ukisema uongo unaweza ukaslip away ukaona kwamba nimesha save hapa. Ukiibia mtihani ukaona kwamba bwana, somo hili nimekwisha kufaulu, labda hata nimeshapata profession yangu. Lakini bado neno la Mungu linatuambia kwamba dhambi inabaki kuwa dhambi. Na hivyo tunatakiwa kuitubia dhambi. Tunatakiwa kwenda mbele za Mungu na kuiungama. Tunatakiwa kwenda mbele za Mungu na kuijutia. Na tusiishie kwenye kujuta tu, tusiishie kwenye huzuni, lakini turudi kwenda kuitubia hiyo dhambi. Biblia inatuambia kwamba toba ya kweli ni kugeuka.
Toba ya kweli ni kugeuka. Na toba hii ya kweli ya kugeuka ni kwamba kama tulikuwa tunaelekea upande wa kulia, sasa tunakwenda kushoto. Kama tulikuwa tunakwenda kaskazini, tunageuka tunakwenda sasa kusini. Tukiwa wa kweli kabisa, kama tunavyojua kwamba hizi dhambi zipo zile tunazozitenda, zipo zile dhambi ambazo kwamba tunazifanya, zipo zile dhambi tunazoziwaza, zipo zile dhambi ambazo tunazitamka. Hizi zote zingeweza kuingiza kwamba kwenye dhambi zile za matendo au dhambi za kufanya kitu fulani. Lakini yawezekana mimi Mkristo ambaye nimeokoka nasema mimi siibi, mimi silewi, mimi sizini, mimi sitoi rushwa, mimi sifanyi hiki, nikawa na listi kubwa nikasema mimi niko salama. Biblia inasema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, kwa sababu pia ziko dhambi ambazo tumeacha kufanya mambo tuliyotakiwa tuyafanye. Wanasema sins of omission. Kuna zile za commission, lakini kuna sins of omission. Na sins of omission inawezekana nilitakiwa kuwajali yatima na wajane, sikufanya hiyo kazi. Anasema dini iliyo safi ni ile ya kwenda kuwatazama wajane, ni ile ya kuangalia yatima. Inawezekana nina wahitaji wengi wamenizunguka hapo, na Mungu amenibariki kunipa fedha, Mungu amenibariki kunipa labda kunipa hata kazi, Mungu amenibariki kuwa na mashamba, Mungu amenibariki kuwa na chakula, Mungu amenibariki kuwa na mavazi, mpaka mengine hata nisiwezi kukumbuka, lakini hayo pia siyafanyi. Nimekuwa ni binafsi, nimekuwa najiangalia mimi tu. Hilo pia ni kosa, hilo pia ni uasi, hilo pia ni upungufu, kwa sababu nimekosa ule upendo wa Kristo kwa ndugu yangu. Lakini inawezekana ni kwenda kutembea, kuombea kazi ya Mungu. Inawezekana ni maombi. Ninaacha kuwaombea watumishi wa Mungu, ninaacha kuwaombea wale wenye shida, ninaacha kuwaombea wale ambao wanafanya kazi, labda ni wamishonari, labda ni wainjilisti, labda ni mikutano. Ninaacha kuombea huduma zinazofanyika kanisani kwangu. Ni mimi maombi na watoto wangu, ni mimi maombi na kazi yangu, ni mimi maombi na mafanikio yangu. Hilo pia inawezekana kwamba umefanya kitu ambacho Roho Mtakatifu amenikumbusha au amekukumbusha, lakini hatukufanya. Inawezekana tumeacha kuimarisha madhabahu ya Mungu kwa kutoa zaka zetu, kwa kutoa matoleo. Hatukutoa zaka kikamilifu. Tukafikiria kwamba kwa sababu sijaiba, kwa sababu sijatoa rushwa, kwa sababu sijazini, basi mimi niko salama. Biblia inasema hata hapo pia nitakuwa nimepungukiwa na utukufu, na Mungu atusaidie katika hilo. Kwa hiyo tukiwa wa kweli kabisa, pamoja na kwamba kweli Mungu ametuokoa, ametusamehe dhambi zote, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, tazama sasa tunaendelea mbele, bado kuna ule ukamilifu wa Kristo hatujaufikia bado. Na ndio maana tunahitaji kuwa na maisha ya toba, maisha ya mwendelezo. Toba inaleta msamaha. Tumesema kwamba mwezi huu ni mwezi wa ukombozi na msamaha, au msamaha na ukombozi. Tukisha kusamehewa dhambi tunakombolewa, tunakuwa huru. Lakini kinachoanza ni toba. Na kabla ya toba tutajutia, tutakuwa na huzuni, lakini hatutaishia hapo tu. Hatutaishia kwenye kujuta, hatutaishia kwenye kupata huzuni. Ni lazima tusogee mbele na kwenda kumwambia Mungu kwamba ninaomba unisamehe. Ile toba ile huzuni itusogeze kwenye toba, ili kwamba tuweze kusamehewa dhambi zetu, tuweze kusamehewa ubaya wetu, tuweze kusamehewa uasi wetu. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Kwa hiyo tukienda mbele za Mungu tukaungama, tukienda mbele za Mungu tukatubu, tukienda mbele za Mungu tukaamua kugeuka, na kugeuka kabisa na kuachana na dhambi, anasema Mungu wetu ni mwaminifu, atatuondolea dhambi zetu, atatusafisha na udhalimu wote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajidanganya wenyewe kama sisi wenyewe tunasema tumetubu, tunasema tumempokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, lakini bado tunaendelea na maisha ya dhambi, bado tunaendelea na maisha ya uasi, bado tunaendelea na maisha ambayo labda kwa kificho au kwa wazi hayafananii na toba yetu. Kwa hiyo tunapoungama, tunaposema tunatubu, ni lazima tugeuke. Na kugeuka maana yake ni kuacha dhambi, ni kuacha kuendelea kufanya dhambi. Neno la Kiyunani la toba maana yake wanasema ni metanoia. Metanoia maana yake msingi wa Kiyunani ni kugeuka kutoka katika dhambi na kugeukia wokovu katika Kristo. Na Hapo tunapo si tu kwamba Kristo anakuwa mwokozi wa maisha yako, kwamba amekutoa kwenye dhambi akakuweka kuwa huru, lakini pia amekuwa ni Bwana, amekuwa mtawala wa maisha yako. Kwamba hapa unapokuwa umegeuka na Yesu Kristo akawa mtawala maisha yako, hiyo toba inahusisha kubadilisha mabwana, kubadilisha watawala wa maisha yako kutoka ubwana wa shetani, kama Efeso 2:2 inavyosema. Anasema ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa hiyo unatoka kwenye dhambi, unatoka kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga hili, unatoka kwa yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, unatoka kule unageuka au ninageuka na kwenda kwenye ubwana wa Kristo pamoja na neno lake, kama inavyosema ile Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18, ambapo Paulo anaeleza, ananukuu maneno aliyoambiwa na Bwana Yesu. Anasema aliambiwa hivi, uwafumbue macho yao na kuwageuza waache giza na kuelekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo Kristo anapomtuma Paulo kwenda kuifanya kazi, anasema kwamba watu hawa watageuka, watu hawa watakuwa na toba, watageuka kutoka kwenye kufuata bwana shetani na kumgeukia na kumfuata Bwana ambaye ni Kristo. Na watakapogeuka watakuwa wamefunguliwa macho, watageuzwa kutoka kwenye nuru, kwenye giza wataingia kwenye nuru, wataacha na nguvu, wataacha nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kwa hiyo toba ya kweli ni lazima kuwepo na mgeuko, kuwepo na badiliko, kuwepo na kitu ambacho kinasema kwamba sasa nilikuwa kule, nimegeukia, sasa nimekuwa upande huu mwingine. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Lakini toba hii ambayo pia ni kugeuka, unageuka nia. Nia zetu zinageuzwa, fikra inageuzwa, moyo unageuka kumwelekea Mungu, kutoka kwa shetani kumwelekea Mungu. Toba pia ni uamuzi huru kwa upande wa mwenye dhambi unaofanikishwa na neema iwezeshayo ambayo mtu hupewa anapoisikia Injili. Kwa hiyo mtu anapoisikia Injili, ni kweli neema ndio inamfanya mtu huyo aokoke, lakini uamuzi ni uamuzi huru. Kwa hiyo hii toba ni mtu anaamua kwa uhuru wake, kwamba anaamua kwamba sasa ninaacha dhambi, sasa sitaki dhambi. Lakini kwa sababu mtu hawezi kuiacha dhambi yeye mwenyewe, ndio maana inahitajika neema ya Kristo juu ya mtu huyu. Na ndio maana pale kwenye Matendo ya Mitume 11:21 anasema mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Mkono wa Bwana maana yake neema ya Mungu ukawa pamoja na watu. Neema ya Mungu ilikuwa pamoja na hawa wahubiri, na watu wengi wakaiamini Injili, wakaachana na shetani, wakamwelekea, wakageuka, wakamwelekea Bwana. Wokovu unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo, lakini hii haitoshi kama haiambatani na imani inayookoa katika njia ambayo lazima ihusishe kuachana kabisa na dhambi. Huu ndio mgeuko tunaousema. Hapo ndipo mtu anapopata wokovu wa kweli, kwamba amegeuzwa nia yake, ametubu kwa kweli na kuachana na dhambi. Na pale Marko 1:15 anasema hivi, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Injili ya kweli wakati wote inapohubiriwa ni lazima ihubiriwe kwa habari ya toba, iseme kwa habari ya mgeuko, iseme kwa habari ya mtu kubadilika, iseme kwa mtu kuacha dhambi na kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Toba ilikuwa ni ujumbe wa msingi wa Agano la Kale. Ile Yeremia 7:3 anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Kwa hiyo Yeremia anawahubiri watu, anasema kama nabii, Mungu anaweka maneno kwenye kinywa cha Yeremia kwamba Waisraeli watengeneze njia zao na matendo yao, naye Mungu atawakalisha katika nchi ile. Kwamba tukitaka kustawi kama ambavyo neno linasema mwaka huu 2023, tukitaka kufanikiwa kimungu ni lazima Tuwe na toba ya kweli. Tuanze na toba, kugeuka, si kwa sababu tu tunataka kufanikiwa, lakini kwa sababu tunataka kumgeukia Mungu ambaye yeye ni mtawala na ni Bwana wa maisha yetu. Ezekieli ile 18 mstari wa 30b anasema, rudini mkaghairi na kuyaacha makosa yenu yote, hivyo uovu wenu hautabadilika kabisa na uharibifu wenu. Kwa hiyo kama tukighairi, kama tukiacha, kama tukirudi, anasema kwamba uovu wetu hautakumbukwa, uovu wetu na uharibifu hautatupata sisi. Anasema ule mstari unaofuata 31 hiyo Yeremia, anasema tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mlioyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya, mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Kwamba tunapotubu lazima tutupilie mbali makosa yetu yote, lazima tutupilie mbali mioyo yetu mibaya. Anasema tugeuzwe moyo, tugeuzwe roho, na kama hatutafanya hivyo, ina maana tunataka kufa. Yesu alihubiri toba. Yesu alisema kwamba tubuni na muiamini Injili. Tunapokwenda kusoma ile Mithali mlango ule wa 28 mstari ule wa 13, anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo kama tunaficha dhambi, tunaishi maisha ambayo tunaona kwamba sisi tuko sawasawa, lakini tuna viporo vyetu ndani ya mioyo yetu, tuna viporo vyetu kule kazini, kule kwenye biashara, kule kwenye nyumba zetu, kule kwenye familia zetu, mahusiano yetu na wenza wetu, mahusiano yetu na wazazi wetu, mahusiano yetu na wachungaji wetu, mahusiano yetu na huduma tunazozifanya. Anasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Je, unataka kufanikiwa? Kama unataka kufanikiwa, ni lazima utubu, ni lazima uungame, ni lazima niende kwa Bwana nimwambie Bwana, nimekukosea kwa yale yote ninayoyakumbuka, lakini Mungu anisamehe hata yale nisiyoyakumbuka. Mungu anisamehe yale ambayo nimeacha kuyafanya niliyopaswa kufanya. Kwa sababu mstari wa pili anasema bali yeye aziungamaye, bali yule anayetubu anakuziacha. Kuna neno hapo kuziacha. Hiyo ndio toba ya kweli. Toba ya kweli inamfanya mtu aache dhambi. Anapotubu anageuzwa, anakuwa mtu mpya. Anasema bali aziungamaye anakuziacha atapata rehema. Haleluya. Kwa hiyo tunapotubu na kuziacha na kutoendelea kwenye ule mwenendo mbaya, anasema tutapata rehema. Tuachane na mafundisho mapotofu kwamba tunaweza kwamba kwa sababu tumeokoka neema inatufunika, tunaweza tukaendelea kutenda dhambi. Hatutafanikiwa, Biblia inatuambia. Hatutastawishwa, Biblia inatuambia. Hatutatoboa zile ahadi za Mungu ambazo Mungu ametupa kwa ajili yetu sisi. Tutasikia watu wengine wote wanazishuhudia, lakini hazitakuwa kweli kwetu kwa sababu tumechanganya mambo, tumechanganya mada. Mungu anatutaka tumtegemee yeye peke yake, na Mungu anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mungu anataka tutubu dhambi zetu zote, na yeye amesema yeye ni mwaminifu, atatusamehe dhambi zetu na kutuondolea na udhalimu wote ambao tunao. Kwa hiyo toba ni lazima tughairi, toba ni lazima tuache, toba ni lazima maisha yale yabadilishwe na maisha yale yashuhudiwe na sisi wenyewe binafsi, lakini na watu wanaotuzunguka pia. Tunapoficha dhambi, dhambi hizo hatutafanikiwa, hatutastawi, hatutabarikiwa, hatutakuwa na mpenyo wa kimungu. Tutatajiwa kwamba pokeeni mpenyo, tutaambiwa kwamba nendeni mkastawi, tutaambiwa kwamba nendeni mkabarikiwe, tutaambiwa kwamba nendeni, tutatabiriwa na lile neno linasimama kuwa la kweli. Lakini linapofika na kugonga, shetani anasema huyu ni mtu wangu, huyu ni mali yangu, huyu ni mtumwa wangu, kwa sababu ndani yake nina kitu ambacho nimekiweka, nina dhambi ambayo ninamtumikisha mtu huyu. Kwa hiyo tunapoficha dhambi hatuwezi kufanikiwa. Na tukumbuke kwamba tutakuwa tunawaficha tu wanadamu. Na ndio maana nasema kwamba tunajidanganya wenyewe. Tutakuwa tunaficha mwanadamu, tutakuwa tunamficha mchungaji, tutakuwa tunamficha mke wangu, nitamficha mume wangu, nitaficha watoto wangu, nitaficha wazazi wangu, nitaficha bosi wangu, lakini Mungu ajuaye sirini anamjua kila mmoja wetu. Ananijua mimi, anakujua wewe. Kwa hiyo unapoficha dhambi, kwanza utajisikia hatia, utajisikia kulaumiwa, utajisikia kama vile watu wamekuona, Utakosa uhuru wa kweli kwa sababu hutakuwa umewekwa huru kweli kweli. Utakuwa mtumwa wa shetani. Utakosa ujasiri wa kumshuhudia Kristo na matendo yake makuu. Injili ya kweli ni pamoja na toba. Toba sio kuhuzunika tu. Toba sio kujuta tu. Toba inakutoa kwenye kujuta na kuhuzunika kwenda hatua nyingine ya kubadilika na kumpokea Kristo na kugeukia na kumgeukia Kristo aliye Mwokozi wa maisha yako. Na maisha hayo ni lazima yabadilike. Maisha hayo yanatakiwa yabadilike. Maisha hayo yawe tofauti. Maisha hayo yamlinganie Kristo. Maisha hayo yamfananie Kristo. Petro anasema katika ile Matendo ya Mitume 3:19, tubuni na mkageuzwe. Kwa hiyo ni lazima tugeuzwe, lazima tubadilishwe. Kugeuka kutoka dhambi kumwelekea Mungu, badiliko katika nia, badiliko katika nafsi, badiliko katika maisha yetu ya kila siku. Tukitubu kweli, tukigeuka na kuziacha dhambi, yeye ni mwaminifu hata atuondolee na udhalimu wote. Huwezi kutubu kwa kweli ukabaki ulivyo. Huwezi kutubu kwa kweli ukaendelea na dhambi. Huwezi kutubu kwa kweli ukaificha dhambi. Mungu akubariki sana kwa nasi katika asubuhi ya leo na neno hili. Tuombe. Mungu wa huruma na ni Mungu aliyejaa msamaha. Tunakuja mbele zako watoto wako asubuhi ya leo. Umetufundisha kwa habari ya toba ya kweli kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Tukisema hatujafanya dhambi tunajidanganya wenyewe, na kweli haimo ndani yetu. Basi Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako e Mungu wangu, mimi binafsi na kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya kanisa langu, kwa niaba ya ukoo wangu, kwa niaba ya taifa langu, ninaomba Bwana uturehemu, naomba Bwana utusamehe, naomba Bwana ututakase. Roho Mtakatifu tusaidie tugeuke, tuachane na dhambi, tuachane na uasi, tuachane na machukizo, tukutazame Yesu uliye mtakatifu ili tuweze kupata ukombozi wa kweli. Na ukombozi na masamaha ya kweli yanakuja pale tunapokuwa tumeitubia dhambi na kuiacha. Roho Mtakatifu upo kwa ajili ya kutuwezesha. Neno lako lipo kwa ajili ya kututia nguvu. Ahadi zako Bwana ziko kwa ajili ya mama huyu, ziko kwa ajili ya baba huyu, ziko kwa ajili ya kijana huyu. Anapofanya maamuzi ya kugeuka, anapofanya maamuzi ya kuzitubia dhambi, anapofanya maamuzi ya kuachana na ubaya, ninaomba Roho wako Mtakatifu ageuze nia zetu, ageuze mioyo yetu, ageuze mtazamo wetu, ili kwamba tukutazame wewe peke yako ambaye ni mkamilifu. Bwana Yesu, asante kwa sababu mikono yako imenyoshwa kwa sababu ya kuwakumbatia watu wako wote watakaokuja kwa toba ya kweli, ili uweze kuwasimamisha na kutembea nao hata waweze kumaliza safari hapa duniani. Asante kwa sababu ile kazi njema unayoianza ndani ya watu wako Baba, unakwenda kuikamilisha kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu. Wewe ni mwema, wewe ni wa baraka, wewe ni wa ahadi, kwamba Bwana utatuondolea udhalimu wote, Bwana utatutakasa, Bwana utaanza nasi kwa maisha, na tutakuwa ni watu wa kuja mbele zako kila siku kuitafuta damu yako inayonena mema kwa ajili yetu, ili tuweze kupata ukombozi na masamaha ya dhambi katika maisha yetu. Ninakubariki kwa sababu utaliponya kanisa lako Baba, utaliponya kanisa lako na utaiondoa dhambi ambayo ipo kwa mtu mmoja mmoja, ile ya kificho au ya wazi, ili tuweze kukugeukia wewe peke yako na kuleta ustawi wa mtu mmoja mmoja, ustawi wa familia, ustawi wa kanisa, lakini ustawi wa nchi yetu pia. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi ninaomba neno lako Bwana likawe taa miguuni petu na likatuangazie kila tunapopita, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Hii ni ibada kamili. Utaona namba hapo chini kwenye skrini yako, unaweza ukamtolea Mungu kwa furaha, mtolee Mungu kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, na Mungu akupe ushindi katika maisha ya toba, maisha yenye mgeuko. Amen.